Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo tumetembelea maeneo ya Kwale, sehemu tajika ambayo inaitwa Mangawani, na hii ni Ramisi, River Ramisi. Tupo huku kama Kauthar Ruqya Ash-Sharia na tumekuja na kikosi kazi cha Abu Hassanati Online TV kujadili masuala mawili matatu insha Allah na Sheikh mwenyewe Abu Hassanati.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
kwanza karibu sana Kwale, karibu Ramisi.
Ndio,
Mimi niko na swali moja kulingamana na mujtama wetu huu wa Kidigo, kwa sababu Kwale ni Digo na Ramisi pia ni Digo.
ndio, ndio.
Mujtama wetu huu wa Kidigo kuna ndumba
Ehe,
ndumba, yani sihiri, uchawi.
ndio.
Na wewe kama Sheikh Abu Hassanati na Ruqya,
Mhm.
mwenye kusoma visomo vya Ruqya vile, umejiandaa vipi na ndumba hizi za huku kwetu?
Ndio. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Naam, sisi tunafahamu ya kwamba area hizi ni area ambazo kwamba zimezagaa uchawi, zimezagaa hasad, na watu wanaishi katika mazingira ya sihri, wazee kwa vijana, na watu wengi wanaojinasibisha na swala zima la tiba ya Qur'ani au wanajinasibisha na Uislamu, wanajinasibisha na ualimu, wengi huku huteleza na wakawa na hofu kuwaogopa washirikina na wachawi, ya kwamba labda mtu akija huku akifanyia mtu tiba hatolala usiku, ama familia yake itadhurika, ama nini nini. Zote hizi ni dhaifu iman, ni kwa sababu ya imani dhaifu, imani dhaifu, kwa sababu mtu ile Qur'ani aliisoma na zile hadithi alizisoma, lakini yeye na ile Qur'ani na zile hadithi bari ni vitu viwili mbali mbali, kama vile mashariki na magharibi. Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'an, mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali himar, mfano wa wale watu waliobebeshwa Taurati ni kama mfano wa punda waliobeba mizigo, kwa sababu punda anabeba mzigo ambao hajui ambeba mawe, hajui ambeba mitungi ya maji, hajui ambeba vigunia vya mahindi, yeye anabeba tule mzigo. Sasa kuna watu hii Qur'ani wameisoma, lakini hawajui wamebeba nini, hawajui wamesoma nini, hawana imani hata kidogo ya kile walichokisoma. Lakini sisi kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na neema aliyotujalia, namshukuru Allah. Sisemi kwamba tuna imani kubwa vile, lakini kadri ya kile tunachokiamini na ile uchamungu ambao Allah ametujalia, popote sisi tunafanya tiba, wala hatuogopi,
Naam, naam, naam.
wala hatuna hofu, wala hatulali macho kwamba hata sijui utakuja mtu na aje na akija tukuta sisi tuko macho.
Ndio Shekhe, ndio hapo hapo nilikuwa na swali, jinsi ya kuwadhibiti wale wachawi ama wanga ambao wanakuja usiku kuja kumkamua mtu, kuja kumchukua mtu, labda kwenda kumlimisha, wenyewe wanasema yani kuja kumtumikisha mtu hali ya kuwa yeye yuko kwenye usingizi.
Naam, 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 ndio. Aha. Wallahi, ili kuwadhibiti washirikina na wachawi ni Muislamu aishi katika mazingira ya sunna, katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Salam.
Akilala ahakikishe kwamba amelala na udhu, na hiyo ni katika sunna. Kisha awe ni mwenye kudumu na adhkaru sabahi wal masaa, dua za asubuhi na jioni, wa adhkaru naum, na dua za wakati wa kulala. Hiyo peke yake, wala hakuna kitu ambacho kwamba mtu atapewa kwamba hichi tia mfukoni ulale nacho, eka kwenye chini ya pilo ulale nacho. Hizi zote ni katika shirki, kwa sababu man tawakkala ala shay wukila ilayhi, atakayetegemea kitu Mwenyezi Mungu atamwacha na yeye nacho kitu. Lakini tukitegemea mafundisho ya Mtume ya kwamba imefika jioni, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa sami'un alim, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Hizo dua ndizo ambazo kwamba wachawi kamwe katu hawezi kusogelea, na ikiwemo adhimu katika dua Ayatul Kursi. Ayatul Kursi hii tuna habari nayo.
Kwamba Abu Huraira radhiyallahu anhu anaeleza kisa adhim juu ya Ayatul Kursiyu na Iblis la'natullah, na washirikina wote, wachawi wote, wanga wote wako chini ya mwamvuli wa Ibilisi. Sasa ikiwa Ibilisi hawezi kukufuata wewe kwa Ayatul Kursi, je,
Kimwanga cha kawaida.
kimwanga tu cha kawaida, kidude ambacho kwamba kimeshinda na njaa mchana mzima, kimekosa hata chai rangi, kikusumbua na nini?
Ndio. Hakiwezi Hakiwezi kukusumbua.
Ayatul Kursi ndio kiboko ya wanga, ndio kiboko ya washirikina na wachawi.
Naam, swali la mwisho ama la karibu na mwisho, napenda kuuliza kwa wale wazee, wale ambao ni kabiru sin, Waarabu wanasema hivyo, ambao hawakulelewa katika tarbia ya Kiislamu ama hawakujifunza yale masomo ya Kiislamu sawa, na kuna hizi adhkari za asubuhi na usiku.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Na jioni. Ndio.
Je, mtu yuaweza kuzitaja kwa kabila yake ama yuweza kujiombea kwa kabila yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamkinga?
Wallahi Mwenyezi Mungu anasikia kila lugha, kwa sababu dua ambao kwamba hairuhusi lugha nyingine ni kwenye swala peke yake, ndani ya swala, ndani ya nini? Ya swala.
Swala.
Lakini pia pamoja kwamba huyu ni kabiru sinni, la yu'dharu bil jahl, Uislamu hauna udhuru kwa ujinga kwamba mimi sikusoma. Na tunakumbuka kwamba Mtume salama alipotumilizwa kwa miaka 40, na waliomfuata wengi walikuwa ni wazee, na wakajihimiza wakapata katika yale mambo ya msingi. Shaona, qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Muhammad sema kwamba haki imekuja, imefika na batili imeondoka. Sasa yule ambaye kwamba atasema yeye ni mzee, kwa hivyo hivi vitu tena basi ndo ashakata tamaa navyo, huyu bado ana mushkili. Ana mushkili kwa sababu masajid zimejaa kila kona, masheikh wamejaa kila kona, durus ziko kila kona, lakini wakiwekewa durusi hawa wanatoka naenda zao. Kwa hiyo wallahu ya'lamu sirrakum wa najwakum, Mwenyezi Mungu anajua siri zao na anajua minong'ono yao. Ikiwa hawawezi kukaa kwenye vikao vya durusi wakajisomea kidogo kidogo, basi hawana udhuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawana udhuru. Kwa hivyo mtu anatakiwa azingatie kabla roho yake haijatoka, anabeba mafundisho ya kimsingi katika dini yake, mafundisho ya kimsingi katika dini yake, na wala haitochukuliwa udhuru kwa sababu eti mimi nilikuwa kuna walimu, nilikuwa kuna nini. Hapana, hata simu yako ni mwalimu, hata TV yako ni mwalimu, hata redio yako ni mwalimu. Lakini watu wetu hawana muda na masala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio kweli.
Swali la mwisho kabisa ama jambo la mwisho kabisa, mimi naomba wape husia wale watu ambao kwamba wanajikaribisha na ushirikina, wana hizo tabia za kishirikina shirikina yani.
Ndio. Naam. Wasia wangu juu ya wale ambao kwamba wanaishi mazingira ya kishirikina ni wasia ambao kwamba ni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala, ya kwamba wafahamu shirk ni dhambi ambayo kwamba ni nzito kubwa, haina mfano wake. Wafahamu hili kwanza, na wafahamu kwamba mtu akifa na dhambi hii hana msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aliyetekeleza kosa hili, wa alaikum salam, kosa hili na akatubia kwa Allah tabaraka wa Taala kabla mautihi, kabla ya kufa kwake, mtu anapata msamaha kwa Allah jalla jalaluhu.
Wa alaikum salam.
Lakini mtu akiondoka duniani hapa na tatizo hili akawako nalo, kosa hili akawako nalo, basi akumbuke kwamba mbele ya Allah hana msamaha. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamei dhambi la kushirikishwa kabisa, lakini anasamea dhambi zinginezo kwa atakayetaka na atakayemtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wa channel yetu hii ya Abu Hassanati TV, kumbuka kwamba shirki ni dhulma kubwa, ni shirki ni dhulma kubwa kabisa, na haifai kamwe mtu kuishi katika mazingira hayo ya kishirikina, bali wanatakiwa kuishi kwenye mazingira ya Uislamu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hali kama hiyo wanazikuta radhi za Allah tabaraka wa taala mbele ya Allah tabaraka wa taala. La mwisho nikamalizia, kwa waliosibiwa na matatizo ya kiuchawi na majini na hasad, tembelea katika ofisi yetu ya Kauthar Ar-Ruqyatu Shar'iyya Uweze kusaidika na kutatua matatizo yako ambayo yamekusibu, kwa sababu haifai kutibu uchawi kwa uchawi. Uchawi unatibiwa na Qur'ani na mafundisho aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tupate Likoni katika ofisi yetu ya Kauthar Ruqyatu Sharia katika barabara ya Shell Beach, mtaa wa New York. Wasiliana nami sasa upate kusaidika kwa nambari yetu ya simu 0786876020. Ukipiga namba hii utakuwa unaongea na ndugu yako Abu Hassanati ambaye anafahamika kama tabibu wa kimataifa wa tiba ya Qur'ani na Sunna. Barakallahu fikum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama mlivyosikia kutoka kwa shekhe wetu, insha Allah ungana nasi moja kwa moja pale YouTube, unaweza kusubscribe na kushare jumbe hizi ili watu wengine wapate zaidi na wafaidike. Insha Allah utapata ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kushare na kusubscribe video hizi za kidini insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.